Ukilitazama Anuari kundi la Simba jinsi lilivyo, nitazame hapa uwiano wa kufunga, na hiki kitu pia nilimuuliza Legendary Edo Kumwembe, alijaribu kugusia eneo la ushambuliaji. Ni kweli eneo la ushambuliaji la Simba, Simba ndio timu iliyofunga mabao machache kwenye hili kundi, mabao 5. RS Berkane imefunga mabao 10, ASEC mabao 9, lakini hawa US Gendarmerie wamefunga mabao 9. Kwa hiyo kwenye eneo la kushambulia, kwenye eneo la kutupia mabao wako vizuri, lakini tuje sasa kwenye eneo la kuzuia, Simba wamefungwa mabao 7, Gendarmerie wamefungwa mabao 10, Berkane wamefungwa mabao 9, ASEC wamefungwa mabao 7.
Nkai napata picha na ukiangalia ile kundi liko very tricky.
Unapata picha hapo. Na mimi nataka tuitazame Simba ya Pablo uwanjani jinsi inavyocheza, pamoja kwamba ametupia pengine mzigo kwa wachezaji, lakini je, yeye mwalimu ana nafasi gani pia? Hapo ndio nataka tukae hapo. Ili ngoja nimtupie hapa Hans Rafael.
Kwa
Karibu.
Kiukweli mimi nilizungumza na nadhani Mkule utakuwa ni shahidi, kabla mchezo wa juzi wa Simba kuanza na ASEC Mimosas ilikuwa saa 12 dakika 10. Mimi yani baada ya kuona tu kikosi cha Simba nilijua Simba wanakwenda kupishana na ASEC Mimosas. Nikaposti nikasema naiona Simba inapoteza game. Sijui kama tunaelewana. Watu wangeweza labda ku criticize kwamba inakuwaje, lakini mwalimu kuna jinsi ambavyo unatakiwa kuwa the best katika michezo ambayo ni muhimu. Tulimwona Gomez game ya kwanza ya kimataifa alikwenda kucheza na AS Vita ugenini. Ile game hakutaka kupishana na AS Vita, aliwaheshimu Vita, alikaa nyuma akawa anapiga counter attack. Wakachanganyikiwa AS Vita akapata goli, akapata ushindi. Tuliona game na Al Ahly Cairo, pamoja na kwamba alipoteza goli 1-0 ugenini, lakini Simba alikuwa best katika huo mchezo.
Yeah, superb sana.
Tuliona game za nyumbani, tuliona game za ugenini wacheza na El Merreikh ya Sudani, alikwenda akapata sare bila bila. Alikaa nyuma akawaheshimu, wameshambulia akina Darren Matox, akina Tony Ejo Mariegwe, wote walikuwa ni threat lakini hawakuweza kupata goli. Lakini mwalimu kwa jinsi ambavyo amenionyesha katika game za ugenini, kocha Pablo bado nina wasiwasi. Bado na wasiwasi kabisa.
Sports Arena.